Na siku zote tunasema haki ulinyanyua taifa. Haki ulinyanyua nini? Na Walatini wanasema vox populi vox Dei, yani kauli ya wengi ni kauli ya Mungu. Kama wengi wameamua kumchagua kiongozi kwa mapenzi yao, huyo ni chaguo, huyo anakuwa na baraka za Mungu. Matatizo tunakubaliana nayo ya kukiukwa kwa haki za watu, matatizo tunakutana nayo ya uchafuzi wa demokrasia, inatokana na ukweli kwamba 90% za viongozi wa nchi yetu hawakupatikana kwa misingi ya halali. Kwa hiyo wanachadema, ndugu zangu wanachadema, tutambue tuna wajibu mkubwa kwetu binafsi, tuna wajibu mkubwa kwa taifa hili, tuna wajibu wa kurudisha matumaini na furaha kwenye nyuso na mioyo ya Watanzania. Leo chama chetu ndio chama kikuu, chama pekee kilichobeba tumaini la mabadiliko katika taifa letu. Hatupaswi kulala, hatupaswi kulalamika, na hatupaswi kutegemea miujiza kwamba Chama cha Mapinduzi kinaweza kikafanya mabadiliko ya maana katika nchi hii baada ya kufeli kwa miaka 60. Hawa wenzetu wameishiwa pumzi, wameishiwa mbinu. Chama cha Mapinduzi leo kimegeuka ni genge la ulaji katika nchi. Chadema tunapaswa kujaza ombwe lililopo la uongozi katika nchi yetu. Kwa hiyo mama zangu, mtakapoondoka katika mkutano huu, mtakaporejea makwenu, mtambue mna majukumu ya kuirejesha furaha ya nchi yetu, na tukafanya kazi hii kwa wivu mkubwa, kwa kujituma, tukakijenge na tukakiandae chama hiki. Kama ni kuandamana, tutaandamana ili wapate lugha ya kutuelewa. Nimetangaza wiki ya maandamano, kamati kuu yenu imefanya maamuzi hayo kule Mtwara juzi, na ninawaambia serikali na Chama cha Mapinduzi, narudia tena, kama wanafikiri Chadema ni kauli ya mtu mmoja, wanakosea sana. Tunasema sisi kwa niaba ya mamilioni ya wananchi ambao tunajua wameminywa, wamekandamizwa, wamedhalilishwa kwa miaka mingi. Umma huu na umma mkubwa ulioko nje ya ukumbi huu tukautayarishe ukawe ni umma utakaokwenda kurejesha afya na ustawi wa nchi yetu. Uchaguzi ujao ni kufa na kupona, wala tusifikiri uchaguzi ujao ni ngonjera